Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Aidaruz Muhammad na hii ya leo bwana ni simulizi fupi yenye kufundisha kuhusu wanafunzi watatu waliojifanya na akili zaidi ya mwalimu wao. Hii ngoma inaanza katika baa. Wale wanafunzi watatu walikuwa wapo baa wanakunywa na kulewa, mwishowe mpaka wakasahau kama wana mtihani kesho yake asubuhi. Wakajikuta wametoka pale baa usiku wa manane na wakakumbuka kuwa hawajasoma chochote. Wale wanafunzi watatu wakasema, tunafanyaje? Mmoja akatoa wazo, inabidi tumdanganye mwalimu wetu na kumwambia kuwa tumetoka harusini usiku wa manane na gari letu likanasa, ikalibidi tulisukume, yani gari lilipata pancha. Hivyo wakakubaliana, wakaona watakuwa wameshinda kesi. Kesho yake ilipofika asubuhi, wakaenda ofisini kwa mwalimu na kuanza kumwelezea kila kitu. Mwalimu akaangalia machoni, kisha akawaambia, sawa, nimwakubalia, na wapeni siku 3 ya kujisomea, kisha mtakuja kufanya mtihani. Wale wanafunzi wakatoka kwa furaha na kujua washashinda. Wakakaa zile siku 3 wakasoma, wakasoma sana mpaka wakasema hapa mtihani wote unaokuja tuna A. Ilipofika ile siku ya 4 wakaenda kufanya mtihani. Wakafika hadi kwa mwalimu, akamwambia mwalimu, sisi tupo tayari kufanya mtihani. Mwalimu mkuu akamwambia, kwa sababu nyie mnafanya mtihani tofauti na watu wengine, inabidi kila mmoja akae chumba chake. Wale wanafunzi bila shaka wakakubali, kwa sababu wanajiamini, walisoma sana hizo siku 3. Kila mmoja akapelekwa chumba chake, lakini cha ajabu wakakutana na mtihani ambao una maswali mawili tu. Na swali la kwanza linasema andika jina lako, ambalo lina marks 2. Na swali la pili ambalo lina marks 98 lilikuwa likisema hivi: je, pale mlipotoka harusini na gari lenu lilipata pancha, ni tairi gani ambalo lilipata pancha? A, la mbele upande wa kushoto. B, la mbele upande wa kulia. C, la nyuma upande wa kushoto. Na D, la nyuma upande wa kulia. Wale wanafunzi wakakaa na kudata, ambalo ndo swali na marks 98. Hivyo ndo funzo waliopata kutoka kwa mwalimu wao. Hauruhusiwi kudanganya, bora uombe radhi na kusema ukweli. Maana hapo huo mtihani wakiandika tofauti wote wamefeli, na hapo nitakuwa mwisho wa kusoma chuo chao. Nahisi umepata chochote kitu kutoka kwa hadithi yangu hii. Nashukuru, usisahau kusubscribe na kucomment. Nawapenda sana.